Ilikuwa siku ya Ijumaa majira ya jioni. Siku hiyo ilikuwa siku ya huzuni kubwa sana kwa baadhi ya watu kwa sababu kulikuwa na msiba wa mzee mmoja aliyeitwa Mzee Kisiki. Lakini cha kushangaza, Shani ambaye ni binti wa marehemu, sio tu kwamba hakuhudhuria mazishi, bali alikuwa mtaa wa pili anaandaa bonge la sherehe wakati mazishi ya baba yake yakiwa yanaendelea. Na sio kwamba alikuwa hajui, alikuwa anajua sana tu kwamba baba yake amefariki na sasa hivi ndio muda wa mazishi. Kiufupi, Shani alifanya sherehe wakati wa mazishi ya baba yake ili kuwaonesha watu ni kiasi gani amefurahia huo msiba. Watu waliokuwa pale msibani walishangaa sana. Walijiuliza, huyu binti ana akili gani? Anathubutu vipi kuanzisha sherehe wakati baba yake yuko anashushwa kaburini? Lakini kuna baadhi ya watu walikuwa hawashangai kabisa maamuzi ya Shani, hasa majirani pamoja na ndugu wa karibu. Hayo yote ni kutokana na mambo ambayo baba yake Shani ameyafanya kipindi cha uhai wake. Unafikiri ni nini kilichomsukuma Shani kufanya kitendo kama hicho? Kufanya sherehe siku ya msiba na mazishi ya baba yake mzazi. Ungana na mimi ili uweze kupata majibu ya maswali haya. Shani alipokuwa mdogo alikuwa akiishi na wazazi wake wote wawili. Lakini maisha yao hayakuwa mepesi hata kidogo, hasa upande wa Shani pamoja na mama yake. Baba yake Shani, Mzee Kisiki, alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Kila akienda mtaani anarudi nyumbani amelewa, akifika nyumbani anaanzisha vurugu. Mara nyingi tu alikuwa akimpiga mama yake Shani, muda mwingine na Shani mwenyewe. Shani amekuwa akilazimika kwenda kuwaita majirani ili kuwaachanisha wazazi wake mara nyingi sana alipokuwa akikua. Matukio ambayo Mzee Kisiki alikuwa anayafanya sio ya nchi hii. Siku moja aliwahi kuja na mchepuko nyumbani, na alipofika nyumbani akamwambia mke wake ampishe kitandani alale chini na Shani, halafu yeye alale kitandani na yule mchepuko. Na mke wake alipojaribu kubisha, Mzee Kisiki akamtishia kumpiga na kumfukuza. Hakuwa na namna, ilibidi apishe. Ingawa Shani alikuwa mdogo, hicho kitendo kilimuumiza sana. Alimhurumia sana mama yake. Na kila akimuuliza mama yake, "Mama, kwa nini unaendelea kukaa hapa? Baba anakutesa, kwa nini huondoki?" Mama yake alikuwa akikaa kimya tu, hana hata cha kujibu. Lakini siku zingine alikuwa anamuelezea kwamba hawezi akaondoka hapo, maana akiondoka hapo hana pa kwenda na Shani atakosa mtu wa kumlea. Hicho kitendo kilimuuma sana Shani, na muda mwingine alikuwa anafikiria kwamba yeye ndio sababu mama yake anateseka, kwa sababu mama yake asingekuwa na mtoto angeshaondoka kwenye ile nyumba, angekuwa anaishi maisha mazuri sehemu nyingine. Mzee Kisiki hakuishia hapo tu. Aliona hayo yote aliyomfanyia mke wake hayatoshi. Kuna kipindi fulani mke wake aliugua. Alipougua akamwita mdogo wake aje pale nyumbani kwa ajili ya kumsaidia kazi na kusaidia kumwangalia Shani. Mdogo wake alipofika pale, Mzee Kisiki akaanza kumtongoza. Akamtongoza kwa muda kama mwezi mmoja. Mwanzoni yule binti alianza kukataa, lakini baadaye akawa amekubali. Alipokubali akaanza kutoka na shemeji yake, na muda sio mrefu akawa mjamzito. Mama yake Shani alipogundua kwamba mdogo wake na mume wake walikuwa wanatoka kimapenzi na sasa hivi mdogo wake ni mjamzito, kile kitendo kilimuuma sana. Akamwita mume wake akamuuliza, "Umefanya nini?" Lakini Mzee Kisiki ndo kwanza alikuwa hata haoni aibu. Akamwambia mke wake, "Una mambo mawili ya kuchagua. Uondoke kwenye hii nyumba ni muoe mdogo wako au mkae hapa muwe wake wenza." Mama yake Shani hakuamini masikio yake. Ndiyo, anajua mume wake hamheshimu na wala hampendi, lakini alikuwa hajajua kama mume wake angeweza kufikia hii hatua. Alilia sana. Baada ya kulia, akawa ametoa taarifa nyumbani kwao. Nyumbani kwao waliposikia hiyo taarifa, wakawaitisha kikao, wakawakalisha. Kwanza wakampiga faini Mzee Kisiki, halafu akamwambia mdogo wake Mama Shani kwamba akiamua kuolewa na shemeji yake, hata kama dada yake akiwepo au akiondoka, Hawatamtambua kama ndugu yao. Kwa hiyo sasa na yeye ana mambo mawili ya kuchagua. Aondoke kwenye ile nyumba akamzalie mtoto anakokufahamu, au abaki na yule mwanaume pale, aolewe na yule mwanaume lakini familia yake imtenge. Mwisho wa siku mdogo wake na mama Shani akaona familia yake ni bora zaidi. Kwa hiyo akaamua kuondoka kwenye ile nyumba akaenda kukaa sehemu nyingine. Baada ya miezi 9 alijifungua na mpaka sasa hivi yule mtoto yupo, na mzee Kisiki anatuma matumizi mara kwa mara. Sio tu kutuma matumizi, huwa anaenda kumtembelea yule mwanamke pamoja na mtoto wake. Hilo likawa limepita, lakini haukuwa mwisho wa matukio ya mzee Kisiki. Aliendelea kumpiga mke wake matukio kila siku, kitendo ambacho kilimuumiza mke wake pamoja na binti yake. Miaka ikapita, miezi ikasogea, hatimaye Shani akafikisha umri wa miaka 14. Shani akiwa na umri wa miaka 14, mama yake akabeba ujauzito mwingine. Miezi ikapita, hatimaye ule ujauzito ukafikisha miezi 9. Ilipofika siku ya kujifungua, mama Shani akamwambia mume wake, tumbo linaniuma, naomba unisaidie kunipeleka hospitali. Mzee Kisiki aliposikia hivyo, akamwambia mke wake, usijali, natoka hapa naenda kutafuta usafiri, nikirudi utapanda usafiri, tutaelekea hospitali. Mama yake Shani akaendelea kukaa hapo akiamini kwamba mume wake ameenda kutafuta usafiri na muda sio mrefu atarudi, wataelekea hospitali. Dakika chache baada ya mume wake kuondoka, mama Shani akaanza kujisikia vibaya. Maumivu yakawa makali kulikoni alivyozoea. Lakini akafikiria kila ujauzito una utofauti, labda hii mimba maumivu yatakuwa ni makali sana, lakini akaamini kwamba atajifungua vizuri tu bila shida yoyote. Mama Shani akaendelea kumsubiria mume wake. Nusu saa ikapita, saa moja likapita, masaa mawili yakapita, mume wake hajarudi tu. Aliaga ameenda kutafuta usafiri, lakini sasa hivi masaa mawili yamepita, hajaleta usafiri wala nini, na hata yeye mwenyewe hajarudi. Mama Shani akaona hiki kitu sio cha kawaida, akachukua simu akampigia. Mara ya kwanza simu iliita haikupokelewa, mara ya pili haikupokelewa tena, mara ya tatu simu ikawa haipatikani. Mama Shani akaanza kushangaa, amezima simu au ameingia kwenye matatizo, labda amepata ajali, labda ameporwa. Muda huo hali yake inazidi kuwa mbaya, damu zikaanza kumtoka, zikaanza kuvuja, akachanganyikiwa. Akamwambia Shani, naomba ukanitie majirani. Alipofika kwa majirani hawakuwepo. Kwa hiyo Shani ilibidi awasubirie kama dakika 15 hivi. Baada ya kuwasubiria, akawa amembahatisha jirani mmoja, akamleta, wakamchukua mama yake wakampeleka hospitali. Kumbe mzee Kisiki huku alipotoka nyumbani, alipofika njiani akakutana na mchepuko wake mmojawapo. Walipokutana, yule mchepuko akamwambia waende sehemu akakae kuongea. Mzee Kisiki alivyokuwa hana akili, na yeye akakubali, akaambatana na yule mchepuko, wakaelekea sehemu ambayo mchepuko amesema. Walipofika kule, mzee Kisiki akamwambia kwamba lakini mimi hapa nilipo nimekuja kutafuta usafiri, mke wangu huko nyumbani ana uchungu wa kwenda kujifungua na hali yake sio nzuri. Kwa hiyo natakiwa niondoke hapa nirudi nyumbani. Yule mchepuko aliposikia hivyo kwanza akakasirika. Akamuuliza mzee Kisiki, kwa hiyo kati ya mke wako au mimi nani wa thamani sana? Mzee Kisiki akakaa kimya. Yule mchepuko akamwambia, sawa, kama unaondoka hapa unaenda kwa mke wako, kuanzia leo mimi na wewe basi hatutajuana tena. Mzee Kisiki alivyokuwa hana akili, na yeye akatii maneno ya mchepuko. Kwa hiyo akailisha kurudi nyumbani, akabaki na mchepuko pale, wala alikuwa hajisikii vibaya. Masaa yote hayo anapigiwa simu, anaiangalia tu. Yule mchepuko alipoona simu zimezidi, akaichukua simu ya huyo mzee Kisiki akazima hiyo simu. Kwa hiyo basi kila aliyekuwa anampigia, mke wake, majirani, wote walikuwa wanaambiwa hapatikani. Lakini ukweli ni kwamba alikuwa anapatikana vizuri tu, ila alikuwa hataki kuwasiliana na mke wake.
Kwa bahati mbaya, mama yake Shani hali yake ilikuwa mbaya sana. Alikuwa amepoteza damu nyingi akisubiria usafiri. Kwa hiyo alipompeleka hospitali hali yake haikuwa nzuri hata kidogo. Alipofika hospitali alifikishwa chumba cha wagonjwa mahututi mara moja. Walipomfikisha kule wakamfanyia upasuaji, wakamtoa mtoto, ila kwa bahati mbaya hakupona. Yeye pamoja na mwanaye wote waliaga dunia. Shani alilia, alilia sana. Hakuamini kama baba yake amefikia hii hatua. Yaani amemtelekeza mama yake hadi amefariki. Kwa sababu gani? Na mpaka huu muda hajafika. Baada ya mama Shani kufariki, ndugu zake walikuja wakamchukua kwa ajili ya mazishi. Huku mzee Kisiki yuko bize na mchepuko wake. Alizima simu usiku mzima. Kesho yake ndo akapata taarifa za mke wake kufariki. Mzee Kisiki aliposikia hizo taarifa alishtuka na alijisikia vibaya sana. Lakini akajiuliza, ataanzaje kwenda msibani kwa alichokifanya? Lakini akajiuliza sasa atafanya nini? Hana namna, inabidi aende msibani. Kwa hiyo akajikaza, akafungasha vilivyo vyake, akaenda msibani. Alipofika msibani, kila mtu alikuwa anamnyoshea kidole. Shani alikuwa hataki kuongea kabisa na baba yake. Ndugu za marehemu walikuwa hawataki kumsikia kabisa shemeji yao. Baada ya mazishi, kikao cha ukoo kikakaa. Wakamuuliza mzee Kisiki, ulikuwa wapi? Huo usafiri ulioenda kuuchukua muda wote uko wapi? Kwa hiyo sasa hivi ndo unatoka kuchukua usafiri? Tulifikiria umefariki au umekabwa, kumbe ulikuwa mzima wa afya na umeacha hadi mkeo akafariki kweli? Mzee Kisiki yuko kimya, hana hata cha kuongea. Baada ya kikao kukamilika, Shani akasimama mbele ya wanaukoo akawaambia, kuanzia leo mimi simtambui huyu kama baba yangu. Nitaondoka hapa, nitaenda kuishi kwa mama mdogo. Baba, ulichokifanya sitokaa nikusamehe. Kuanzia leo mimi sio mwanao na wewe sio mzazi wangu. Baada ya Shani kuongea hayo maneno, akaondoka kwa hasira, akaambatana na mama yake mdogo ambaye na yeye alikuwa na hasira hivyo hivyo, tena hasira kali kushinda za Shani. Unafikiria mzee Kisiki ndo ameishia hapo? Hapana. Baada ya kifo cha mke wake, aliendelea kufanya vitu vya ajabu kwa binti yake, ingawa walikuwa hawaishi pamoja. Na hiki ambacho anaelekea kukifanya ni kitendo ambacho kilimsababisha Shani aweke sherehe siku ya msiba wa baba yake mwenyewe. Unafikiria ni kitendo gani hicho? Ungana na mimi upate kujua nini kilitokea.